Mtazamaji wa Umoja TV, tupo hapa jijini Mbeya kwa ajili ya kuzungumza na watu pamoja na makundi mbalimbali, bila kusahau kufanya vitu vingi sana kuhusiana na miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watendaji wake, namna ambavyo watu wa Mbeya wanafanya shughuli zao, namna ambavyo watu wa Mbeya wanaishi. Haya yote utayapata kwa kutizama Umoja TV. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo, ingia YouTube, subscribe Umoja TV, lakini pia endelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Niseme asante sana kwa Patrick Mission High School ambao wanapatikana Mivumoni Madale kule jijini Dar es Salaam, mabingwa wa masomo ya sanaa pamoja na lugha. Kama ambavyo unafahamu, wametoa wanafunzi bora kabisa na hivi sasa wanatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2020. Tembelea tovuti yao ya www.patrickmissionschools.org kwa ajili ya kuweza kufahamu mambo mengi na namna ambavyo mwanao anaweza kujiunga na Patrick Mission High School. Mimi naitwa Esau Gorin na tupo hapa na mwenyekiti wa chama cha wamiliki pamoja na madereva wa bajaji hapa jijini Mbeya. Mheshimiwa, karibu sana kwenye mazungumzo yetu.
Asante sana.
Jina lako na pengine chama chako kina wanachama wangapi?
Kwa jina naitwa Ndugu Ramadhani, chama changu kina madereva, kina wanachama 400 kama 66 hivi.
Yeah, okay. 466. Yeah, okay, sawa. Kitu kikubwa ambacho tunataka tufahamu, mwaka huu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia mwakani tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Unadhani ipi nafasi ya chama chenu kwenye chaguzi zote hizi mbili?
Nafikiri ni vijana tu kwa wenyewe kuweza kujitambua na kuchagua mtu anayemtaka. Ndio jukumu letu sisi kama umoja wa madereva bajaji na wamiliki. Kwa sisi ni kuwashauri vijana kwamba waangalie kitu gani ambacho wanaweza kukiamua wenyewe, kwa sababu tunaamini vijana wengi ndio wapiga kura, na mimi ninaamini hapa nina vijana wengi. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama viongozi ni kuwaambia tu amani na utulivu ndio unaotakiwa. Kwa hiyo sisi kama vijana tunaelimishana kwamba kinachotakiwa ni amani na utulivu. Basi kwa kuchagua mtu atachagua pale kutokana anayempenda yule mtu, kutokana na kazi yake aliyoifanya. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama viongozi ni kuhamasisha vijana waende wakapige kura, wachague mtu anaomtaka. Kikubwa ni kuona amani na utulivu ukiwepo Tanzania.
Ninyi kama chama hamuendi kwenye uchaguzi mkiwa na ajenda yenu muhimu kwamba tunataka kiongozi ambaye tunamtaka kama ni labda mwenyekiti wa serikali ya mtaa awe na sifa 1, 2, 3, 4, 5 itakayokuwa na maslahi kwa wananchi kwa ujumla, lakini na maslahi kwa chama chenu.
Unajua sisi mfano hapa tumekutana, sisi ni jiji zima, lakini kila mtu anatoka katika mtaa wake. Na kama kila mtu anatoka katika mtaa wake, anamjua mtu ambaye anayemfaa katika mtaa wake. Kwa hiyo naamini sisi tunashauriana kwamba chagua kiongozi bora. Kikubwa afate yale wananchi wanaomwagiza. Basi akiweza kufanikiwa kwa hayo, basi wananchi nafikiri na saizi nafikiri watapimana. Wanaogombea watapimana kwamba wamefanya nini katika kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo nafikiri wenyewe ndio wanaweza wakaamua zaidi. Sisi kama mimi kama mwenyekiti wa bajaji ni kuhamasisha tu, ni kuona amani na utulivu ukiwepo ndani ya umoja wetu na katika nchi yetu. Kwa hiyo ndio tunawashauri vijana namna hiyo.
Umesema una vijana wengi, lakini pia nimeona kuna watu wazima pia kwenye chama chenu wenye busara. Katika vikao vyenu vya hapa na pale mnavyokuwa mnakaa, huwa mnakumbushana umuhimu wa vijana hao kushiriki kwenye hizi chaguzi
sana? Na unajua katika kundi hili vijana, unajua ndio itikadi ya vyama. Kwa hiyo na wenyewe wanapenda sana wengine mambo ya siasa. Kwa hiyo nafikiri tunawashauri sana. Kwanza siasa ni siasa, afu angalia na maisha yanasemaje. Kwa hiyo jukumu lao sisi tunawashauri kama viongozi, tufike kusema kamchague fulani. Hapana, sisi tunawaelimisha kwamba jamani, uchaguzi umefika, tukapige kula, tukisha kupiga kula endelea na shughuli zako, kachague mtu unayemwona anayekufaa. Kwa hiyo jukumu letu ndio si kubwa kama hilo, kama viongozi wa bajaji, kuwapa tu ushauri, lakini hatuwezi kumpangia mtu kampigie nani kula. Ndio
kwamba jamani, tunaelekea kwenye chaguzi, mnatakiwa kufanya 1, 2, 3 kwa ajili ya kwenda kuchagua viongozi ambao ninyi mnaona wanafaa. Swala la kupiga kura ni jambo moja, swala la kuchagua kiongozi bora ni jambo lingine. Huwa mnajaribu kuwadokezea pengine huyu kiongozi bora ni lazima awe na sifa zipi?
Kiongozi bora kwanza, jambo la kwanza awe ni mwaminifu. Jambo la kwanza awe mwaminifu na awe yuko tayari kujitoa kuwatumikia wananchi, asiingie kwa ajili ya maslahi ya kwake binafsi. La tatu naona ni kikubwa katika uongozi, kwanza moja ni ile nafsi yake.
Yuko tayari yani kugombea kutaka kuwatumikia wananchi, au unataka kugombea kwa ajili ya maslahi ya kwako binafsi? Kwa pale mwananchi sasa kumgundua mtu wa namna hiyo ni kumfuatilia sasa kipindi cha nyuma alikuwa anafanya nini. Kuna wengine wanaibuka pale kwenye uchaguzi, mtu hata umjui na shanga kaibuka, nataka hiki nataka hiki, anaahidi anaahidi, lakini siku ya siku utekelezaji unakuwa ni mgumu. Alafu siku ya siku unaahidi akati kitu ambacho huna uwezo wa kutimiza, siku ya siku inabidi tena ukaombe. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo inakuwa ni shida kwa kweli. Mtu akuta atafanya hiki, nitafanya hiki, atafanya hiki, lakini anategemea mgongo wa mtu. Mimi nafikiri wawe wa kweli kwamba nitashirikiana nikifanya moja mbili tatu, nikipata nitakifanya moja mbili tatu, ashirikiane na watu, lakini sasa mimi nitatekeleza hiki na hiki na hiki na hiki, akati uwezo huo huna. Kwa hiyo jukumu langu mimi ni watu sawa wapime kutokana na kauli zao ambazo zinatoka mdomoni. Mtu anasema atatimiza hili na hili na hili, wamuoji utatimiza? Je, hizi hela unazo za kutimiza au majukumu au tu ni propaganda kwa sababu tukupe uongozi? Yaani napenda kwanza wawe wa kweli katika kugombea.
Unadhani kuna umuhimu gani wa kuchagua kiongozi ambaye unamfahamu, kama ni mwenyekiti labda wa serikali ya mtaa, kiongozi ambaye mnaishi naye kwenye mtaa mmoja, mnamfahamu huyu ni mtu wa namna gani? Kuna umuhimu gani?
Au umuhimu mkubwa kwa sababu moja, kwanza mnakuwa mnafahamiana. Mnakuwa mnafahamiana na mnamjua tabia. Unajua mtu kuna mwingine unaweza kumchagua umjui tabia. Siku ya siku akishaingia madarakani unajua ha, ndo tulimchagua huyu. Lakini kikubwa nataka kwanza wananchi wanavyochagua kiongozi, wewe unamjua hata ground yake huku nyuma, historia yake waijue nyuma kwamba huyu yuko vizuri, ana historia. Unaweza kumchagua mtu mwingine kumbe alikuwa ni mhalifu. Unamchagua mtu kumbe alikuwa ni mbakaji, lakini siku ya siku ni kampeni unasikia tunaanza kusema huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi, akati kashapitishwa. Kwa hiyo jukumu langu mimi kwanza kuanzia wenyewe kuni vyama vyenyewe wachuje kweli kweli, sio waweke mtu ambaye sio mzuri, mtu mwenye kashfa, mwenye matatizo ya kijamii, hawasaidii wananchi. Niombe sana wananchi saa hizi kipimo hiki wawaangalie wananchi, wawajue watu wao. Yaani wasikurupuke tu kuchagua mtu bila kumjua. Yaani wajue kabisa, wamjue huyu bwana ametokea sehemu fulani, tabia yake ni moja mbili tatu. Kuna mwingine anaibuka tu kwenye uchaguzi, mimi ni kwa fulani bwana, mimi ni kwa fulani. Kwa hilo mimi niwaombe kama wananchi, kwa ni kipimo hiki wawaangalie sana wanaogombea.
Sawa. Tuzungumzie ipi rai yako sasa tukiwa tunamalizia mazungumzo yetu kwa vijana wako ambao unawaongoza?
Mila yangu bwana, kwa vijana naoongoza, mimi kikubwa ninachosema ni amani na utulivu. Bila amani huwezi kufanya kazi. Hata leo madereva bajaji wanaendesha bajaji kwa sababu kuna amani. Lakini kama amani hamna, huwezi kuendesha bajaji, huwezi kupata kipato. Walizike wanachokipata. Ndio mafanikio yangu mimi kama umoja wa madereva bajaji. Nataka nione wafanye kazi, walizike wanachokipata, wasiwe na tamaa. Tamaa ni mbaya, ndio inaowaponza. Lakini niombe vijana wafate sheria. Basi ndio wito wangu mimi, kitu changu kikubwa ni amani tu. Vijana wawe na amani, wawe na utulivu, waipende nchi yao, wasidanganywe na mtu yoyote.
Ukiipenda nchi yako lazima utazungumzia kuhusiana na masuala ya amani, lakini pia ili uweze kufanya shughuli zako kwa utulivu ni lazima kuwepo na amani. Pasipo amani huwezi hata kuwasha hiyo bajaji yako na kuingia nayo mtaani. Pasipo amani huwezi kufanya chochote. Kusingekuwa na amani pia hata sisi tusingeweza kufanya chochote. Niseme kongole kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka hivi sasa nchi imetulia, hakuna longolongo lolote. Tunaelekea kwenye chaguzi. Mwenyekiti kasisitiza masuala ya amani. Mimi naamini pia na wewe utaendelea kusisitiza swala la amani. Endelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Umoja TV, fanya hivyo, alafu bonyeza alama ya kengele pale ili kuendelea kupata taarifa pindi tu ambapo tunakuwa tunapakia taarifa zetu. Mimi naitwa Sao Godwin, asante sana kwa Patrick Mission High School ambao wanapatikana Mivumoni Madale kule jijini Dar es Salaam. Nyuma ya kamera ni ndugu yangu wa damu kabisa anaitwa Peace Matthew. Bye bye.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.